Nataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipo wa kwanza? Basi niambieni, oh niambieni.
Hapo tushtue.
Au sio? Basi poa mwanangu, mi ngoja niwaache hapo.
Abaidi mwantu sana hivi.
Poa poa basi.
Sasa dogo sikia, dogo umeelewa? Hapa hivi tufanye chochote kitu si shwari. Umeelewa?
Wewe blaza, usisema unanipeleka kwa JB, pale ndo kwa JB.
Aliwe kwa akili zako kabisa zote 0 na 5. Una uhakika mimi nikupeleka kwa JB mimi?
Kwani JB ndo nani huyo?
JB ni mimi sasa. Wewe unaamua nini?
Wewe unaamuaje?
Wewe kwani unaamua nini?
Wa kike wewe unifanyi kitu.
Mimi wa kike kwa hiyo.
Wa kike unatakaje sasa?
Wewe kwani unatakaje?
Unatakaje?
Hapo ni mzuri tu mwa.
Wewe Zuchu tu wewe vipi sasa? Nini?
Ha? Unanisukumiza mimi? Unasubiri kunipiga mimi?
Ndio unatakaje sasa? Nishakwambia wa kike wewe.
Subiri nikuonyeshe sasa.
Hizo za kike hizo, ngoja nikuoneshe za kiume sasa. Nilikwambia uniwezi wewe.
He, kaenda wapi huyu? Unajifanya mjanja eh? Nitakutafuta nakwambia. Wewe na huyo kiongozi wako. Washenzi nyinyi.
Fizo vipi?
Safi mkuu.
Vipi? Mara ya kwanza ulining'inizwa juu, ukasema leo kuning'iniza wajui. Sasa jana tena nimekuta huko chini, sijui umepigwa nini? Vipi? Ilitokea nini labda?
Yule jamaa alionipeleka kwa JB siku ile akanitelekeza hadi watu wakaanza kusema mimi mwizi. Si nimekutana naye pale kwenye mti pale uliponikuta.
Ehe.
Akaanza kujitamba, mimi ndo JB, sijui uniwezi, yani na huyo mkuu wako wote hamniwezi. Nikajaribu kupambana naye, kumbe ana nguvu nyingi sana.
Kwa hiyo kakwambia yeye ndio JB?
Yeye ndo JB.
Ah, alikuwa analinganaje?
Kijana tu mdogo mdogo kama mimi yani, lika langu.
Kwa hiyo atakuwa amejibadilisha labda mtoto mdogo. Ndio hivyo.
Inawezekana.
Da. Basi hapo itabidi tufanye mpango wa kwenda kumvamia kwake. Maana nimezungumza na kuna mlevi anakaa huko juu. Nilizungumza naye akasema anamjua vizuri JB na ni rafiki yake. Na hicho niambia kwamba JB ametunza misukule. Yaani yule mlevi aliniambia kila kitu. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo tunaenda lini mkuu?
Ah, nahisi kesho. Kesho twende kwa JB tuanze vita.
Sawa?
Sawa mkuu.
Vipi sasa? Ile cheni iko wapi?
Sielewi hata nilivyoiacha.
Sasa umeona sasa, ile ndo kinga yako. Unatakiwa uwe nayo kila sehemu, na ndio maana unapigwa vibaya. Sawa?
Nisamee sana mkuu.
Poa basi. Wewe jiandae vizuri, afu kesho utaenda kwa JB.
Aya, poa.
Haya.
Sawa mwanangu, 29 leo hajatokea hapa hivi. Tungechili naye hata tungepiga moja mbili tatu bangi kidogo nini. Anasema mimi kinachonikumba wanamuulizia JB afu ni mwanangu sana yani. Kwanza JB yule anakosa gani? Hadi wanaanza kumtafuta tafuta ovyo yani. Au Nancy atakuwa anajua babu yule ndo jirani yangu. Hichi kitu kinanikosesha raha sana yani. So niende kwa nikamuuze Nancy. Hapa kijiweni leo hata hakukaliki yani. Dada za saizi.
Salama, karibu.
Asante sana.
Vipi mwenzangu, mbona uko kifua wazi?
Tunajua joto kali yani. Joto sasa hivi yani ni kali sana.
Pombe ndo zishakuchanganya mapema hivi.
Hamna. Sijatoka hata kupiga vyuma leo.
Leo mzima tu.
Leo mzima sana.
Na mimi naona leo haukai mapema.
Sasa dada, mimi nilikuwa nataka kukuuliza. Babu, kuna kitu yani kinanisumbua sana kichwani.
Kipi hicho niambie?
JB
Kafanyaje?
anauliziwa sana ni mtaani. Kila mtu anakuja nyumbani kwangu anaanza kusema anamtafuta JB. Sasa JB atakuwa amefanya nini?
Kwa kweli mimi sijui. Ila kuna kipindi tulikuwa kwenye kikundi hapo. Kweli JB walimuulizia na mimi nilikuwepo, ila JB mimi sijui. Kwani wewe unamjua?
Mimi namjua yule pale, yani mwanangu sana, tunakaa kijiweni wote, anakuja tunagonga tano nini, anatuachia hata 200 ya sigara, anaondoka.
Kwani amefanya nini?
Sijajua sasa hapo babu, watu wengi yani wanamuulizia JB JB. Sasa hadi mtaani JB anaanza kuwa gumzo yani.
Mimi kweli sijui. Sijui anamtafutia nini.
Sasa hapo dada, ningekuwa hata na hela hata ningekupa hata soda. Subia kwanza mimi
Nipe tu 200 ya Big Bob tu.
sasa hapa hivi mimi na 200 ya sigara, sasa mimi ningekupa hiyo hiyo, sasa mimi naenda kukutia nini na dada?
Haya bwana, kwa heri.
So basi mimi niwahi nyumbani.
Sawa.
Kwa jambo lile inabidi nijiandae sana. Inaonekana kuna mengi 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 yatanifuata mimi. Kuna watu wengi sana wananiandaa kwenye mtaa huu. Sijui wananiandama kisa nini? Ni kazi. Maana hapa nitaweza kutolewa kwenye uongozi wangu. Maana nimepita nimepiga watu wengi vita vingi. Afu sielewi hao watu watano sijui wawili wanakuja kunisumbua mimi. Sio kweli kabisa JB. Kaza sana.
Vipi mwanangu?
Msea.
Vipi?
Wala umenipigia nyingine tena.
Adogo joto sina
Kodizi msai.
Ndo zetu hizi baba.
Chini tu.
Sasa basi mimi nilimwage tu hapa hivi au si?
Niambie mwanangu, za siku nyingi.
Sasa mwanangu hapo dogo watafutwa sana yani.
Hivi nani ambao ananitafuta?
Sema kuna mjamaa fulani hivi mrefu mrefu alikujaga nyumbani kwangu pale.
Akaanza kukuulizia sasa. Mimi nikamwaga tu mchele hadharani, yani kwenye kuku wengi.
Sasa hapo ndio umezingua jamaa. Ungesema unijui.
Sasa mimi mwenyewe hujanipanga.
Sasa umesikia? Wewe jamaa akisema umlete kwangu, peleke kwenye mtego kule vile maskani kule. Unashapajua.
Toa hela ya pombe babu. Hamna vya bure sasa hivi mjini.
Umenisahau. Wewe jamaa sasa hivi unanipinga. Umenisahau wewe.
Hamna, mimi sikupingi wala hata sikusahau.
Nitakutia kwenye kitundu.
Mimi unanitiaje babu?
Ah, kwa sasa hivi una sauti kubwa yani ile.
Hamna, tunaelewa si mashikaji sasa.
Sasa mimi nishakwambia usimlete.
Baridi mimi nitafanya unavyotaka.
Poa. Ila jamaa kile kitundu uliteseka.
Da. Ndio unaanza kabisa kunjana makavu dogo.
Ndio uache dharau.
Wewe. Ila pombe basi babu, hata hela hata sigara dogo hata uache.
Ila sigara. Chukua hiki kisimu kauze.
Ndio mimi ndo maana kupendeaga hela yako.
Poa baba.
Baridi basi.
Jamaa wangu ananiambia kuna mtu ananitafuta. Alafu siku zile tena nikakutana na jamaa vita. Yaani inaonekana kuna vita nyingi sana zitakufuata huko mbele. Inabidi hapa ni kazi. Huyo jamaa ananitafuta. Yeye ndo atakuwa kiongozi wake na yule au ni yule. Sema hawataniweza, nina nguvu sana nyingi sana. Jamaa wa chuma.
Fizo, umeniita, kuna nini?
Mkuu, nilikuwa nataka nikuulizie habari za ndugu yangu yule mwingine yule wa kipindi kile.
Eh.
Hivi aliendaga wapi?
Yule alishakamatwa na JB. Yaani kama nilivyokuambia, JB ni mtu mwenye nguvu sana. Hata wewe ukiangalia vibaya utakamatwa, utaenda kugeuzwa msukule.
Mimi siwezi kuwa msukule mkuu.
Sasa inabidi upambane. Yaani yule ndugu yako alijipendekeza sana, kwa sababu mimi nilimwagiza sehemu yake akaenda akapita kwa JB. Kwa hiyo JB akapita naye mpaka sasa hivi tunavyoongea ni msukule tayari.
Kwa hiyo anateseka tu huko alipo.
Anateseka tena, naye mtesa sio mwingine ni JB huyo huyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba mbele yetu kuna vita kubwa, inabidi tupambane mpaka tumteketeze huyo JB, maana ana nguvu nyingi sana.
Ngoja nijipange vizuri.
Inatakiwa iwe hivyo, jipange vizuri ili tuweze kumkabili huyo JB.
Sawa mkuu.
Sawa.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza,